Hapa ni eneo la Masika, manispaa ya Morogoro, eneo ambalo lilikuwa likitumiwa na wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga. Usiku wa kuamkia leo Disemba 20, 2024, hali imekuwa tofauti baada ya wafanyabiashara hawa kufika katika eneo hili na kukuta vibanda vyao vimevunjwa. Hata hivyo, wafanyabiashara hawa wanakiri kupokea barua ya kuhama katika eneo hili, lakini walituma maombi kwa serikali kuacha hadi mwezi Januari ili waweze kuhama kwa hiari, lakini hata hivyo jambo hilo limeshindikana. Kutoka hapa katika eneo hili, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Yaani hali ambayo imetokea hapa ni vitu ambavyo sidhani kama vinastahili. Ndio maana mimi na ubinafsi yangu naona kama havina mantiki yote kuilaumu serikali au serikali tupie lawama. Mimi naona shughuli ambayo imefanyika ki halali kwa pande zote mbili. Sema japokuwa wafanyabiashara kuna wakati wanaingiza mambo ya kiserikali kisiasa. Sasa nachukulia mfano kama sasa hivi wanakuambia Azizi Abudi, sijui diwani. Sasa tunachukulia mfano kama Azizi Abudi ndio aliwaambia hapa wapange maeneo sehemu ambayo sio sahihi. Lakini nakumbuka mkuu wa wilaya alivyokuja aliwaambia kaeni maeneo haya, lakini sio maeneo sahihi. Tukishatengeneza maeneo yenu mtaondoka. Umeona? Sasa hivi serikali wametaka eneo lao. Umeona? Ndio maana wamewapa muda waondoke na wameandika barua zaidi ya barua tatu. Ushahidi upo hata kwenye mabango kwenye nani barua zipo. Umeona? Na wakapa siku 7, kwa bwana ndani ya siku 7 mume tayari mmeshatoa vibanda vyenu hivi hapa. Umeona? Siku 7 zimepita. Siku 3 zimepita. Ndani ya siku 7 tena siku 3 zimepita. Umeona? Na katika barua aliandikiwa kaambiwa bwana hata kitu chochote kitachoharibika sisi hakituhusu. Umeona? Na kuna sheria ambazo kama huyu anasema kuhusu sheria tuzuie sheria. Hamna sheria ambayo inamruhusu mtu kufanya sehemu biashara sehemu ambayo ina nini. Hata wakienda kusema waende mahakamani, sema ni ile kujitambua tu. Lakini zoezi lililoenda mimi naona kwa sababu hapa kipindi cha nyuma kulikuwa hamnaga nani kama ili kulivyo hivi hivi. Hapo sasa mnasema mnaomba Morogoro iwe jiji. Morogoro itakuwa jiji kivipi sasa? Tunachukulia mfano tu. Yaani tuende mbele na kurudi nyuma. Morogoro itakuwa jiji kivipi? Kwa staili kama hii, hebu angalia hata uchafuzi sema itakuwa jiji. Kwa lakini sasa mkurugenzi aliyokuja kafanya kazi yake kama kazi yake.
Banda wamebomoa jana usiku, wameanza kubomoa saa 5 ya usiku, sisi baada ya kufunga biashara. Na ile karatasi tumewekewa sasa mpaka sasa na wiki hii moja. Hebu ni nani anayefukuzwa ondoka ile eneo baada ya wiki moja? Mpangaji tu akipewa rufaa aondoke kwenye ile nyumba anakaa miezi mitatu. Kwa nini sisi hatupe wiki moja? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, sisi wafanyabiashara hapa wa Masika, sio kwamba tunang'ang'ania hapa Masika wandazimu, sio wandazimu, tuna akili zetu timamu. Sisi tuna viongozi, tuna diwani, nielewe unavyofanya biashara diwani. Na hisi wakina Mbowe labda kina Godi diwani hawajamfuata au mbunge alielewi au mkuu wa mkoa alielewi tatizo la hapa. Kwa sababu hili tatizo limetokea kubomoa hapa, hatujamwona kiongozi yoyote wa serikali kufika hapa zaidi ya maskari.
Sosi kubwa ya wafanyabiashara kutokwenda pale ni vile vizimba ambapo vipo katika sehemu ile ya biashara. Vile vizimba ni sio rafiki kwa wafanyabiashara, kwa sababu na nyie kama waandishi wa habari mmeviona kwamba vile vizimba ni vizimba vya sana sana vimetengenezwa kama vya wauza nyanya au mchele. Sasa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo waga mara nyingi sana biashara tuna mambo yetu, yani tuna design zetu za kuweka nani biashara zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba kwamba waturekebishie. Kwa hiyo shida ilikuwa sio kubwa, ni shida tu serikali tu kuwa sikivu kutusikiliza sisi wafanyabiashara ndogo ndogo kwamba tunahitaji nini, na kama wangetusikiliza haya mambo yote yasingetokea. Kwamba busara ifanyike kwa serikali kwamba wale watu waondoke, kwa sababu tumepata taarifa hiyo na sawa, ingaje kama nimesikia wamefanya kosa la nani, waliweka siku mbao barabarani, lakini kwa sababu kutokujua tu, kwa sababu kama ingekuwa mimi kiongozi wao nisingeweza kuambia hivyo, kwa sababu elimu nimeipata vizuri katika jeshi la polisi kwamba yani hakuna kitu kigumu kibaya sana katika jeshi la polisi. Ukitaka kuiuzi jeshi la polisi ni kuchukulia hatua kali kama kufunga barabara. Yani kufunga barabara ni kosa kubwa sana, lakini la msingi kwa sababu imetokea, nachoomba tu na naombea kama nani kiongozi wao wa wilaya, naombea basi wasamehewe wale watu Waweze kuachiwa ili maisha mengine yaendelee.
Baada ya kutokea kwa sintofahamu hiyo, Ayo TV na millardayo.com inaendelea kutafuta uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro ili kutolea ufafanuzi taarifa hiyo pamoja na jeshi la polisi kueleza ni watu wangapi waliokamatwa katika tukio hilo.